Hayo maji ni masafi, ni masafi kama ni crystal clear. Unajua crystal clear? Crystal clear ni umeshiletewa glasi ingine unaona ni kama haina maji, lakini maji iko ndani. Praise God.
Amen.
Crystal clear inamaanisha ni safi. Yaani ni safi kabisa. Praise God.
Amen.
Kuna wimbo inaimbaga safi kabisa. Si ndio? Safi kabisa. Kwa hivyo hiyo river yenye ina flow kutoka kwa throne ya Mwenyezi Mungu na throne ya mwanakondoo inapita katikati ya barabara ya huo mji. Praise God.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo hiyo river ina flow wapi kwa barabara? Down the middle of the great street. Unaona vile barabara inakuwa imegawanyishwa katikati. Praise God.
Amen.
Hiyo river inapita katikati ya highway. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo river imetoka kwa throne ya Mwenyezi Mungu na imetoka kwa throne ya mwanakondoo na imepita katikati ya hiyo barabara, na kwa tunaambiwa on each side of the river, on each side of the river stood the tree of life, bearing 12 crops of fruit, yielding its fruit every month. And the leaves of the tree are for the healing of the nations. No longer will there be any curse. The throne of God and of the Lamb will be in the city, na watumishi wake watamuona uso wake. Na hawatamwona tu uso wake, hata jina lake litakuwa kwenye nyuso zao. Na katika huo mji hakuna giza tena. Hawatahitaji light, hawatahitaji hata ya jua, maana Bwana Mwenyezi Mungu atakuwa light na watatawala milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunaambiwa tu ni verse 5 peke yake. Then the angel showed me the river of the water of life as crystal clear, flowing from the throne of God and of the Lamb. Kwa hivyo mimi niko na maswali tu hapa. Praise God.
Amen.
Tukianzia huko nyuma, backbenchers wa class. Praise God.
Amen.
Tunaambiwa hii river ina flow kutoka kwa throne ya
Mungu.
Eh?
Ya Mungu na ya mwana kondoo.
Praise God.
Amen.
Kwa hivyo tuko na river ngapi? Tukianzia kwa Joshua hapo, tukikuja kwa Michelle, tukikuja kwa Naomi. Watalia mako pale. Sawa, Lia amekuona. Kwa hivyo Joshua tumeambiwa hivi ya kwamba kuna river crystal clear ina flow from the throne of God and the throne of the Lamb down the middle of the great street. Kuna river ina flow, si ndio? Praise God.
Amen.
Kwa hivyo hiyo river iko na channels ngapi? From the throne of God and of the Lamb ina flow. Hiyo river, hizo river ni ngapi kwanza? Ni moja. Aya, Michelle, hiyo river ni ngapi? Ni moja. Ama iko na streams ngapi? Naomi? Ndio nikiangalia Mama Ruben, Naomi simuoni hapa, amekaa anajipima tu hapo nyuma hivi. Sijui nitakuja huko kando hivi nimuone. Praise God.
Amen.
Hiyo river iko na streams ngapi? Praise God.
Amen.
Iko na streams mbili. Praise God.
Amen.
Tuko na thrones ngapi hapo? Tuko na thrones ngapi? Ha? Tuko na thrones moja. Ya nani na nani?
Hizo ni mbili.
Praise God.
Amen.
Amen.
Tunaambiwa hiyo river from the throne of God and of the Lamb down the middle of the great street of the city. On each side of the river stood the tree of life, bearing 12 crops of fruit, yielding its fruit every month. And the leaves of the tree are for the healing of the nations. Praise God.
Amen.
Tuko na miti ngapi hapo? Michelle? Ah, Naomi hajajibu. Naomi, tuko na miti ngapi?
Si imeandikwa hapo hivyo. Eh? Tuko na miti ngapi? Tuko na thrones ngapi? Naomba ilikuwa hajajibu hiyo. Tuko na thrones ngapi? Praise God.
Amen.
Amen.
On each side of the river stood the tree of life. Si ndio? On each side of the river, on this side of the river, on this side of the river, stood the
Tree of life.
On this side of the river, on this side of the river.
Mbili.
Praise God.
Ni mbili.
Amen.
Stood the trees of life.
Tree, tree of life.
Tree of life.
Imesema tree, si trees, tree of life.
Tree of life. Kwa hivyo on this side of the river ni the tree of life, on this side of the river ni tree of life.
Mm.
Lakini zote ni moja. Okay. Okay.
Hesabu hiyo.
Lakini hesabu yenu hizo ni kama ina make sense. Praise God.
Amen.
Amen.
Tunaambia the river ina flow from the throne of God and the throne of the Lamb. Lakini tumesema throne ni moja.
Just.
Hiyo river ina flow katikati ya the great street. Upande huu kuna mti wa uzima, upande huu kuna mti wa uzima, lakini mti ni mmoja. Kwa hivyo hiyo ni logic kama si logic?
Ni illogic.
Imepita logic ya mwanadamu. Praise God.
Spiritual logic.
Kwa hivyo hiyo ndio kwa sababu hiyo ni Mungu, si ndio?
Amen.
Unajua shida yetu tunakanga Mungu mwenye tunajua kila kitu.
Akoshe.
Tunasema Mungu hawezi fanya hivyo. Mungu, sasa sio Mungu, hiyo ni wewe umejitengenezea.
Aha. Huyu ni Mungu, ni sanamu yako. Haiwezi kufanya hivyo.
Praise God.
Amen.
Amen.
And the leaves of the tree. Unajua kwa juu tumeambiwa on this side the tree of life, the tree of life. Tunaambiwa hiyo verse inafuatia and the leaves of the tree. And the leaves of the tree.
Tree.
Praise God.
Amen.
Amen.
Are for the healing of the nations.
Nations.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa unajua tumetoka kwa Ezekiel 47 tuliona miti mingi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini hapa tumeambiwa mti ni mmoja.
Mti ni
Kwa nini? Kwa sababu sisi ni matawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa Ezekiel tumeonyeshwa, kwa Ezekiel tumeambiwa sisi ndio hiyo miti yenye imepandwa pale.
Mm.
Praise God.
Amen.
Amen.
Lakini hapa tunaambiwa aje? Wewe hujapandwa pale, wewe ni mwenye dhambi, wewe lazima upandwe kwa Kristo. Kristo ndio ule mti.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo ni covenant. Nani ameshafanya grafting? Praise God.
Amen.
Si unaambiwaga unakata matawi kutoka kwa ile inakuja na dungo kwa hii, si ndio?
Mm.
Unajua ni covenant. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni agano ya damu, si ndio?
Mm.
Mm.
Sisi hapa tunaonyeshwa miti lakini inazungumzia kuhusu sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu wa Nazareti ndio mti wa uzima, mti ambao hujakuwa defiled, mti ambao ni msafi. Lakini sisi wengine kwa sababu ya dhambi zetu, Mungu ametufanyia agano kwa huo mti. Sisi ni wild vines, tumekuwa grafted kwa ule mti, si ndio?
Mm.
Amen.
Kwa hilo agano tumepata msamaha wa dhambi na ile sabu. Unajua ukichukua branch uende ufanye grafting, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ile maji yenye inapita mpaka kwa ile branch ni maji gani? Ni ile mti yenye imemea pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo river yenye ina flow kutoka kwa throne inapita ndani ya ule mti, inapita mpaka kwa sisi ambao ni matawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Amen.
Unajua kuna matawi na majani.
Yeah.
Unajua watu wanaweza kosa kuelewa. Praise God.
Amen.
Tunahitaji mwalimu wa Kiswahili hapo hapo. Praise God.
Amen.
Kuna matawi na
Amen.
Majani.
matawi ni nini?
Branches.
Majani ni Praise God.
Leaves. Amen.
Kwa hivyo Yesu ni mzabibu, sisi ni matawi.
Mm.
Praise God.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tumeelewa ya kwamba hiyo river ina flow kutoka kwa throne of God and the throne of the Lamb. Hiyo throne ni moja peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ni watu wangapi wamekalia hiyo throne, Michelle? Hiyo throne, unajua throne hata sio kitu. Throne ni kama kiti. Unaona kitu umekalia? Hiyo ndio throne. Praise God.
Amen.
Amen.
Sasa tumeambiwa hiyo throne ni the throne of the Lamb na the throne of God. Kwa hivyo ni watu wangapi wamekalia hapo kwa hiyo kiti? Joshua. Kwani mnajibu vibaya? Mimi naelezea mpaka vizuri, nawapatia mpaka andike alafu mnajibu vibaya. Naomi, ni watu wangapi wamekalia hiyo kiti?
Mm.
Mko sure? Mko sure? Na hamjatumia passage tumesoma. Praise God.
Amen.
Unajua kwa nini wanajibu hivyo? Praise God.
Amen.
Kwa nini wanajibu hivyo? Wanajibu hivyo kwa sababu wameona uso wake. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
On each side of the river stood the tree of life, bearing 12 crops of fruit, yielding its fruit every month. Praise God.
Amen.
Yielding its fruit every month. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Unajua every month inamaanisha nini? Inamaanisha in season, out of season. Hakuna season. Praise God.
Amen.
Hakuna season ya ukame, hakuna season ya nini, kwa sababu river ina flow hapo. Si ni kweli? Praise God. Kwa hivyo kama river ina flow hapo, una bear fruit all through the month.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna ukame, hakuna season, una bear fruit nyakati zote, si ndio? Wakati wa kiangazi unafaa ku bear fruit. Unajua kuna mwingine anatakaga aje, mimi ni Mkristo, mazingira ikiwa mzuri kabisa ndo nikuwe vizuri, si ndio? Lakini watu wakinichokoza, watu wakiniharibu kila kitu, hapo sasa fruits hapo hakuna. Praise God. Ama shida zikikuwa mingi, ma fruits zinaisha.
Amen.
Praise God.
Amen.
Mkristo anafaa ku bear fruit kwa nyakati zote, kwa mazingira yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nikipata changamoto kwa maisha yangu, hata ile changamoto nafikiria ambayo ni mbaya sana, hiyo river haijaacha kuflow ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni kwa mazingira ambayo ni magumu, ninafaa nijue kenye nafaa kujibu. Kama ni kwa mazingira ambayo yana changamoto nyingi, ninafaa nijue vile ninastahili kuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo all round tunafaa tukue na hiyo river, tuko connected pale. Praise God.
Amen.
Lakini sasa unajua changamoto zingine zinapelekaga mtu mahali pengine, si ndio?
Mm.
Na kuna watu wengine wanaongeaga vibaya. Wanasema Kristo utamweka sijui kando ufanye mambo yako. Praise God. Mungu atusamee.
Amen.
Kwa hivyo tunastahili kuwa tuna bear fruit every month kwa sababu hiyo river ina flow throughout, haijakatika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And the leaves of the tree are for the healing of the nations. No longer will there be any curse. The throne of God and of the Lamb will be in the city. Kwa hivyo tunarudishwa kwa Genesis. Tulikuwa tunasema curse ilitokea wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The curse of death. Unajua the ultimate ile ultimate point ya ile curse ilikuwa ni death. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ndani ya Kristo amedestroy death. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The second death ambayo ni separation from God eternally na judgment. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo ametuondolea the curse. Si ni kweli?
Mm.
No longer will there be any curse. The throne of God and of the Lamb will be in the city, and his servants will serve him. Si ni kweli?
Mm.
The servant will serve nani?
Him. Amen.
They will serve him. Kwa hivyo nani ameketi kwa throne? Ni him, si ndio?
Mm.
Kwa hivyo the Lamb ni nani?
Ni him. Jesus Christ.
Praise God.
Amen.
Kwa hivyo the Lamb ni God.
God.
Praise God. Na God ni the Lamb.
Amen. The Lamb.
Kwa sababu yeye ndiye ameketi kwenye kiti cha enzi. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu tumeona uso wake. Praise God.
Amen.
Unajua kuona uso wake inamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akikwambia president wa, kwa mfano nichukue mfano, tafute country hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akikwambia jina ya president wa Namibia, si ndio? Praise God. Mtu akikwambia jina ya president wa Namibia, labda anaitwa Joseph.
Amen.
Praise God.
Amen.
President wa Namibia.
Namibia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo president wewe unamjua? Haumjui. Si ni kweli?
Mm-hmm.
Ukikutana naye kwa barabara utamjua? Praise God.
Amen.
Ukiona gari yake unajua? Ukiona enzi yake ama ikulu yake penye iko unajua? Haujui kila kitu. Praise God. Kwa sababu haujamuona uso.
Amen.
Unajua ukiona uso wa mtu huwezi mpita kwa barabara kwa sababu mtu unamjua. Praise God. Ndio nimesema kwa nini tunajibu hizi maswali hivi ni kwa sababu tumeona uso wake.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kuona uso wa mtu ni kuidentify sura yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa sababu tunasema tukizungumzia kuhusu the Lamb, tunajua the Lamb is God na God is the Lamb.
Amen.
Sasa maana nyingine ya kuona uso wake ni ya kwamba unamjua kabisa. Praise God.
Amen.
Kwa mfano wewe ukisikia headmaster wa shule fulani. Praise God.
Amen.
Umesikia headmaster wa Msiri anaitwa nani? Mimi simjui. Praise God. Lakini unajua Joshua anamjua.
Amen.
Si ni kweli?
Amen.
Praise God.
Amen.
Anajua gari yake, anajua njia yenye anaendaga, anajua hata koti yake. Praise God.
Amen.
Anajua ofisi yake penye iko, anajua kiti yake.
Kama ziko viti mbili huko ndani, yeye anajua. Unajua kuna mwingine anaweka viti tatu pale, si ndio?
Mm.
Monday anakaa kwa hii, Tuesday anakaa kwa hii ingine. Praise God.
Amen.
Ama labda wako wawili huko ndani. Praise God.
Amina.
Kwa hivyo akisema ya kwamba they will see his face, anamaanisha ya kwamba hawa watu watamjua, watamjua kabisa. Praise God.
Amen.
Unajua kwa maandiko inasemaje? Mungu anaambia Moses, "You will not see my face." Praise God.
Amen.
You will not see my face, ukiona uso wangu
Utakufa.
utakufa. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Lakini sasa sisi tumeona uso wa Kristo. Praise God.
Amen.
Tumeona uso wa Mwenyezi Mungu. Unajua ndio umjue Mwenyezi Mungu vizuri, lazima ukufe. Si ni kweli?
Mm.
God ametuita sisi to die kutoka kwa dunia. Tusimsikie tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna kusikia tu. Praise God. Na kuna kumjua.
Amen.
Kumjua umemwona uso kwa uso. Praise God.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo anasema ya kwamba jina lake litakuwa kwenye paji za nyuso zao. Si ni kweli?
Mm.
Amen.
Praise God.
Amen.
Amen.
Unajua jina la Mwenyezi Mungu kwenye paji, paji ni hapa. Praise God.
Mm.
Amen.
Kwa hivyo paji, ukiangalia jina ya Wakristo wote wako na jina ya Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina ya Mungu iko kwenye paji za hiyo ni stamp, ni muhuri. Wamepigwa muhuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muhuri wa Mwenyezi Mungu tuliambiwa ni Roho Mtakatifu, si ndio? Praise God.
Amen.
Kwa hivyo hii river ina flow kutoka kwa throne ya Mwenyezi Mungu na ina flow ndani ya hawa watu wote ambao ni Wakristo. Si ni kweli?
Amen.
Na hiyo river ikiflow ndani yao wako na seal ya Mwenyezi Mungu. Seal ya Mwenyezi Mungu ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na huyo Roho Mtakatifu hautakuwa naye kama hata umjui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo Roho Mtakatifu anaitwa nani? Anaitwa Yesu, si ndio?
Mm.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ili jina la Yesu hatufai kulidharau. Praise God. Unajua watu wengi wa dunia unafikiria kwa nini Muslim anadharau hilo jina? Kwa sababu gani? Kwa sababu hamjui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hamjui huyo Jesus Christ, hamtambui. Lakini wewe mwenye unamjua unafahamu ya kwamba Jesus Christ is God, Jesus Christ is the Father, Jesus Christ is the Holy Spirit, Jesus Christ anastahili kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo jina lake liko kwenye nyuso zetu, na hilo jina hawezi kuwa na siri ya Jesus hapa kama huna Roho Mtakatifu ndani yako. Praise God.
Amen.
Na huwezi kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako kama huna hiyo jina, zote zinapelekana tu, si ndio? Praise God.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu ana flow ndani yetu, na tukiwa na Roho Mtakatifu ndani yetu tutaleta healing kwa mataifa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Hiyo healing imekuja kuponya nini? Imekuja kuponya curse. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The leaves of the tree are for the healing of the nation. There will be no longer any curse. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ugonjwa ambao tuko nao ni ugonjwa mgani? Ni ugonjwa wa laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na hiyo laana ilitokea wapi? Ilitokea kwa dhambi ya huko mbele.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo njia tu ya kuponya mataifa yote ni ya kwamba tuwe mashahidi wa Roho Mtakatifu, si ni kweli?
Mm.
Ukitembea hivi ukiona unaonekana we ni green, si ndio? Praise God.
Amen.
Ukikuwa green inamaanisha hiyo river ya life iko ndani, ina flow ndani yako, si ndio? Praise God.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo mtu yote mwenye utakama into contact naye atapona, si ndio?
Mm.
Ile river tuliambiwa ina flow into the Dead Sea. Ile Dead Sea ndio imebeba curse ambayo imetokea huko mbele. Praise God.
Amen.
Amen.
Na hiyo Dead Sea ikikutana, wewe ukikutana na ule mtu. Praise God.
Amen.
Tukikutana na watu ambao hawajamjua Mwenyezi Mungu, wakimjua Mwenyezi Mungu, hiyo curse inatolewa. No longer any curse. Praise God. Kwa sababu curse ni kwa sababu ya rebellion, ndio curse ilikuja kwa mwanadamu, si ndio?
Amen.
Mm.
Akaambiwaje? Akaambiwa wewe ni mavumbi, utarudi kwa
Mavumbi. Mavumbini
Mavumbi.
Praise God.
Mm. Amen.
Hiyo ni sign kwa sababu ya hiyo curse, si ndio?
Mm.
Praise God.
Amen.
Amen.
Na hiyo sign inatusaidia tujue Jesus Christ ni the tree of life, si ni kweli?
Mm.
Praise God.
Amen.
Watu wote wameshaikufa, unasemaga majivu inarudi wapi ama mavumbi inarudi wapi, si ni kweli?
Mavumbi.
Mm.
Lakini Jesus Christ, nani aliona mavumbi yake? Praise God. Mwili wake ulioza? Kwa nini mwili wake haukuoza? Mwili wake haukuoza kwa sababu hiyo curse haina mamlaka juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wages of sin ni death, si ndio? Kwa hiyo hiyo curse ya death imetufanya sisi tutambue Jesus na tuweke tumaini letu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu hakuwa na dhambi, hiyo laana ya mauti haiwezi kumpata, mwili wake hauwezi kuwa kuliko mavumbi.
Amen.
Praise God. Ndio kwa sababu Jesus Christ alipokufa alitoka kuzimu Hata kuzimu haiwezi kumshikilia.
Amen.
Praise God.
Amen.
Amen.
Hata alipoingia kuzimu, the devil hawezi kusimama mbele yake. Kwa sababu authority yenye mwanadamu alikuwa nayo, yenye the devil alichukua hiyo authority, Jesus aliposhuka kuzimu, huyu ni mtu tofauti. Ile unajua Mungu alipoumba Adam na Eve aliwaambia nini? Aliwapatia authority juu, si ndio?
Mm.
Aliwapatia authority duniani, aliwapatia authority mpaka chini. Praise God.
Amen.
Lakini Adam alilose authority to the devil. Si ni kweli?
Amen.
Na kwa hivyo hakuna mwanadamu hata mmoja peke yake mwenye angeweza kuchukua hizo funguo, hakuna hata mmoja. Praise God. Kwa hivyo tulihitaji mtu mwingine mwenye ni mpya, mtu mwingine mwenye
Amen.
Amen.
sio generation ya Adam. Unajua Adam alikufa na watu ndani yake wote, si ni kweli?
Mm.
Adam akipata curse ya death, alipata curse ya death kama hajazaa hata mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo aliambiwa the moment utakula kutoka kwa ile mti utakufa. Praise God.
Amen.
Na Adam the devil alijua, alifuata akajua kwamba huyu lazima akule ile matunda kama hajazaa, ndiye azae watu wenye wamekufa. Praise God.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo watu wote wamezaliwa kutoka kwa Adam wamezaliwa na hiyo kifo ndani yao, si ndio? Praise God. Kwa sababu hiyo death, Adam alipata hiyo death kabla hajazaa mtu.
Amen.
Ndio kwa sababu ukitafuta kondoo kuondoa dhambi alikuwa hapatikani kwa urahisi. Praise God. Abraham aliambiwa toa mtoto wako, lakini akienda pale mtoto wake hawezi tolewa.
Amen.
Kwa nini? Mtoto wake ni mchafu. Si kweli?
Mm.
Praise God.
Amen.
Kwa hivyo Jesus Christ, God ametupatia ishara, kuna ishara za kinabii ambazo Mungu ametupatia ili tusipotee. Bwana Yesu asifiwe. Na moja kati ya hizo ishara ni ya kwamba ni mwili unarudi kwenye mavumbi, si ndio?
Amen.
Kwa hivyo tukitafuta mtu anaitwa the Holy One, kwa Matendo ya Mitume ameitwa, kwa Zaburi anasema you will not abandon the Holy One to see decay. Yeye ndio the Holy One peke yake. Praise God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo the Holy One hawezi kuona decay kwa sababu hana dhambi. Ile curse of death mwili yake haiwezi rudi kwenye mavumbi. Ndio kwa hiyo sababu Jesus alitoka kuzimu na authority yote. Akaingia kwa kaburi na akavaa mwili wake na akatoka nje. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo sisi wote tunafaa kuweka tumaini letu wapi? Kwake. Sisi wote jinsi ambavyo tulizaliwa kutoka kwa Adam, sisi wote tunafaa kuzaliwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema hapa kila mwanadamu ainue mkono, si kila mtu atashangaa. Praise God. Sisi wote ni wanadamu. Kwa hivyo vile tunasema kila mwanadamu ainue mkono hapa, kila mtu anashangaa, kila mtu tukisema wana wa Mungu ainue mkono, vile tunachukuliaga hivyo. Unajua mtu akikwambia binadamu binadamu, hiyo ni kitu cha kawaida, si ndio? Lakini mwana wa Mungu inafaa kuwa kitu cha kawaida kwa sababu sisi tumezaliwa kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo the throne of God and of the Lamb will be in the city and his servants will serve him. Ni mmoja. They will see his face, his name will be on their foreheads. There will be no more night. They will not need the light of the lamp or the light of the sun, for the Lord God will give them light and they will reign forever and ever. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua the father of lights ni nani?
God.
Praise God.
Amen.
Ni Mungu, si ndio?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesoma kuhusu creation, si ndio?
Mm.
On the first day, Joshua, huko nyuma huko watu wa backbench huko ndio watajibu maswali zote. On the first day, God said, let there be light, si ndio? Michelle, umekubaliana na hiyo? Ama uko na huo? Umekubaliana? Naomi, let there be light. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo siku ya kwanza kulikuwa na light, si ndio? Praise God.
Amen.
Sasa hiyo light ilikuwa gani? Hiyo light ilikuwa jua. Praise God.
Amen.
On the fourth day ama fifth day, jua iliumbwa wakati gani?
Yeah.
Jua iliumbwa siku gani? Siku ya nne.
Second.
Iliumbwa siku ya nne. Praise God. Confirm hapo basi. Inasema hivi. And God said, let there be lights in the vault of the sky to separate day from night, and let them serve as sign to mark sacred times and days and years. Let them be lights in the vault of the sky to give light. Aha, and it was good. Evening, morning, the fourth day. Praise God.
Amen.
Sasa mimi niko na swali. Ile light ya kwanza ilikuwa gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mara nyingi tuna assume tukiambiwa let there be light, uko na something kuna light hivi.
Kwa hivyo siku ya kwanza kulikuwa na light hivi. Praise God. Unajua light ni ya jua. Hii light ni ya jua. Jua iliumbwa siku ya nne. Light ya kwanza ilikuwa gani? Let there be light. Jesus Christ ndio the light, si ndio? The word of God ndio light. Ukikaa kwa presence ya Mwenyezi Mungu, anything inafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ndio kwa sababu Mkristo akisurrender maisha yake kwa Mwenyezi Mungu, nguvu ya uumbaji inabadilisha maisha yake. Si kweli? Kwa sababu ako kwa presence ya light.
Mm.
Sio light ya jua, light ya Mwenyezi Mungu. God ndio the light. Praise God. Kwa hivyo anasema hapa, hatuhitaji light ya kiumbe chochote.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hatuhitaji light ya maprophets wa dunia na wanadamu na viongozi wa kidini, tunahitaji light ya Jesus Christ mwenyewe, ya God mwenyewe. God mwenyewe ndio the light. Kwa hivyo ile river yenye ina flow mpaka ndani yetu, hiyo river ndio imetupatia light. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutegemei mwanadamu, si ndio?
Mm.
Tumeambiwa amelaaniwa ametegemea mwanadamu.
Mm.
Hizo light za jua na mwezi na nyota ziliumbwa, wanadamu wanategemea, dunia inategemea hizo light ambazo zimekuwa created, lakini sisi tunategemea light ambayo ni the creator. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kwa Isaiah chapter 4 anasema to walk kwa no, kwa Isaiah chapter 2 anasema let us walk in the light of the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia sheria ya Mwenyezi Mungu iko hapa, si ndio? Ukiona mahali God anazungumzia kuhusu the throne of God and the river of life, God anazungumzia kuhusu sheria yake pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sheria yake haijapitwa na wakati. Unajua siku moja ilikuwa inaitwa Pentecost, si ndio? Praise God.
Amen.
Pentecost ilikuwa siku gani?
Siku yenye Holy Spirit ilishuka kwa disciples wakiwa after Jesus ameascend.
Okay. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka juu ya disciples. After Jesus Christ amesha ascend. Jesus alikuwa amesha ascend zamani. Si ni kweli?
Mm.
Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentecost. Ken, nataka kusema jambo.
Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentecost. Kumaanisha Pentecost ilikuwepo kabla Roho Mtakatifu ashuke.
Ehe. Kwa hivyo hii siku tayari ilikuwaga. Lakini mmejibu vizuri. Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentecost. Praise God.
Amen.
Sasa hiyo siku ya Pentecost ilianzia wapi? Sawa.
Ilianzia Mount Sinai.
Ilianzia Mount Sinai. Siku ya Pentecost ni siku ya kupeana kwa Torati mlima Sinai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya Torati mlima Sinai ndio siku ya Pentecost ambayo Mungu alikuja unajua kwanza Mungu alikuja alihubiri 10 Commandments. Praise God.
Amen.
Unajua kabla andike kwanza alihubiri, si ndio?
Mm.
Alisema I am the Lord your God. Akapanga ya pili na mpaka 10 mwisho. Praise God.
Amen.
Alipomaliza aliambia Musa kuje juu nikupatie.
Kuja nikukumbushe.
Praise God.
Amen.
Na hiyo ndio siku ilikuwa ni ya Pentecost. Praise God.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu akikuja siku ya Pentecost usikose maana. Bwana Yesu asifiwe. Ni sheria ya Mwenyezi Mungu inateremshiwa watu tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu anasema agano langu sio kama lile, sheria zangu nitaandika sasa kwenye vibao vya mioyo yao. Hiyo sheria sasa imetolewa kwa tablets za stone zenye zilikuwa zinawekwa kwa sanduku la agano nje, imewekwa ndani. Anasema I will write it in their hearts and in their minds.
Minds.
Bwana Yesu asifiwe.
I will do it.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kwa hivyo siku ya Pentekoste ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya Pentekoste ni siku ambayo tumejazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pentekoste ambayo Mungu alikusudia ni Pentekoste ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ya kwanza alikuwa anaweka foundation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tulikuja kwa Pentecost, tuseme sheria ilipitwa na wakati. Sheria haijapitwa na wakati. God alikuja kuinclude kwa hiyo sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God. Kwa hivyo tukizungumzia kuhusu the river of the Spirit of God, hiyo river imebeba sheria za Mwenyezi Mungu.